Vipi mtazamaji wa PTV na Bonta Media? Leo tuko kitambo tumekutana na mtu mzima Full Tank ambaye tunapiga mastori kaza wa kaza. Mambo vipi bro?
Ah, mambo safi tu bwana.
Naona umetokelezea kama Rick Ross wa Bongo.
Ah, si unajua tena ndo sisi wenyewe wa bongo bongo. Kibongo bongo ndo sisi. Yaani ukisikia likilozi likilozi bongo ndo mimi. Yaani mimi kazi yangu yani nachukua madada zao tu silembi.
Kwa hiyo hadi na Hamisa Mobetto naye uko naye sio?
Ah, sasa hivi niko na Hamisa Mobetto lakini na dalili za kumwacha.
Kwa nini sasa?
Ah, nataka niangalie tu. Yaani sasa hivi namwangalia kama Wema kanenepa kidogo au kama Wema hajanenepa basi naweza nikaongea hata na Dr. Kumbuka nikamwambia bwana niachie nani masharafu.
Masharafu matiti.
Masharafu matiti. Na mpango naye yule. Naenda kufungua kiwanda cha nani, kiwanda cha nini cha kupunguza shape. Unapunguza kiwanda cha, yani unatengeneza kiwanda cha kupunguza shape.
Una comment gani au una ushauri gani kwa Rayvanny? Ameonekana amempeleka chuo Paula. Alafu Paula alivyokuwa yuko chuo ikawa inasemekana kama amerudiana na Fahyma. Je, wewe unamshauri Rayvanny aendelee na Fahyma au aendelee na Paula huku akimsomesha? Pia kuna siku shai kusema kama mwanamke hasomeshwi. Una comment gani hapo Full Tank?
Kwanza nataka yani kwanza kuna vitu vingine vinachekesha. Sasa mtu kama Paula kashaachia achia sana mavitu vyake kwanza jamii yenyewe ishamtizama kushoto. Anaenda chuo kusomea nini?
Nini unesi sijui udaktari.
Sasa unesi unadhani mtu kama yule kweli mimi nikamwachie mtombwindo anipigie sindano kweli mtu kama yule sidharau. Kwa sababu mtu mwenyewe kwanza kazoea kuishi kwa mitandao. Haya unampeleka haya anakwenda kusomea nini?
Unesi
Yaani sana Mbaruti umpeleke akasomea unesi, afu apewe kazi eti nani Muhimbili. Si kichekesho kweli kwa kweli. Kwa sababu kuna watu wana kazi zao, kuna watu wanatania kazi na kuna watu wanatania elimu. Kwa sababu mtu kama yule Paula kwanza anaonekana yeye mwenyewe mtu wa klabu, kasha kunywa kunywa, starehe zote anazijua. Yaani starehe zote anazijua yule. Yaani yule anazijua yule, ana dunia mbili yule. Binti akishafika hatua anafika kwenye mitandao na nyonya na mate na wanaume anapost post picha, yule tayari kashakuwa mtu wa dunia mbili. Dunia mbili wewe mwenyewe unaijua, yani dunia mbili.
ipi na ipi sasa?
Ah, dunia mbili unaijua mwenyewe, watu walishageukaga mawe. Mimi sitaki kuongea sana. Wale wanajua sana dunia mbili wasitongopee. Asikongopee, yani sasa hivi asikongopee kabisa. Watoto wameharibika, mabinti wa kike wameharibika wengi sana. Wanataka kuishi kistar lakini ustar wao. Alafu mimi naona hapa hakuna superstar Bongo. Superstar mimi ninapoona hapa, yani nikiangalia tu kwa haraka haraka,
Hata Diamond Platnumz
superstar Diamond, superstar Harmonize, superstar Alikiba. Lakini hawa waliobaki wengine hawa hakuna kitu.
kajamba nani tu sio?
Superstar ni mtu yule ambaye hapa unaweza kukaa hata Alikiba ukasikia anaitwa njoo bwana. Sema bwana, nauli treni anapanda bure, ndege bure, anaweza kaenda zake Dubai, ana mialiko mingi mizuri. Sasa superstar rafiki yangu, hata kama ukisema mimi superstar Bongo Movie, unaishi Buza, superstar unaishi Buza.
Anaishi Buza.
Hata kama Buza kule sawa, lakini superstar hata account haicheki maana yake nini? Superstar gani? Superstar ni mtu yule ambaye anakaa kila baada ya nusu saa anaingiza milioni 1. Mtangazaji mbea sana.
Okay, tupige mastori hapo kidogo kuhusiana na Harmonize. Harmonize inaonekana kama vile amedrop alivyorudi UK akamzungumzia Diamond Platnumz kama vile kiki yake ajenda mjini, hadi sasa hivi ametoa nyimbo ya na Mabantu, kama vile amejivunjia heshima hivi kutokana na madogo wale nyimbo. Yaani ili kama vile wamboost fulani hivi. Una comment gani hapo?
Yaani nani katoa nyimbo na Mabantu haya?
Harmonize ameomba collab remix na nyimbo na Mabantu.
Na Mabantu nao mbona wanalalamika, wanasema ile tunachezaje ile nyimbo ile sijui ya kwao, sijui nani. Nimemsikia naye analalamika. Si analalamika, nimemsikia analalamika kabisa. Nani wanamuita yule sijui Muki, sijui nani, sijui yule.
No Mabantu.
Analalamika na anasema kwamba ile tunachezaje ile nyimbo ni ya kwao. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua kama mtu Harmonize ana spidi zake, yule naye ana spidi zake. Kwa hiyo Tembo sasa hivi mwache akimbize tu. Tembo anakimbiza sasa hivi.
Comment lakini za wadau zinasemekana kama vile amedrop fulani hivi, ametoa nyimbo na Angela kama vile haijaenda, ametoa video ile na Ibra kama vile watu wameisusa hivi fulani hivi.
Zinakwenda, washabiki wapo na wanazisikia. Yaani usipozisikia wewe atasikia mtu mwingine. Kwa hiyo yani ukija kuangalia sana hizi ngoma jinsi zilivyo, ngoma zinakwenda kiukweli, ngoma zinakwenda. Na ngoma ile alofanya na Angela inatembea. Mimi naona ngoma inakwenda yani. Yaani sio kwamba eti kila kitu unachokifanya basi ndo kiwe kama yani vitu vingine Mungu anapanga, anasema kwamba Angela Anjella ana nafasi yake na Anjella ana siku yake, yani itakuwa kubwa kushinda hata Harmonize mwenyewe. Umeelewa? Kwa ndo mazingira yalivyo.
Okay, tudondoshe comment hapo. Siku hizi za karibuni Mange Kimambi alikuwa ameposti kama Diamond atamuoa Zuchu 2019. Siku za karibuni hivi siku tatu hivi imekuwa imekitrend sana Diamond kama ametoka Christmas na Zuchu Regency Hayati hapo. Dalili zipo za kumuoa Zuchu Diamond au je, wewe unavyoona ni sawa au sio sawa mtu kula mchungaji kumla kondoo? Inawezekana hilo swali hilo full tank mtu mzima kama wewe?
Yaani ni sawa na nani? Yaani ni sawa na baba mwenye nyumba anatembea na begi tatu. Yaani mapenzi ya design hiyo ni sawa na baba mwenye nyumba anatembea na begi tatu. Kwa hiyo hapo sasa utajua kabisa baba mwenye nyumba anaachana na mkeo ili amoe begi tatu au vipi. Lakini niliona interview moja ya juzi kwamba alikuwa anafanya Khadija Kopa akasema kwamba bado hazijamfikia. Alafu naona kama kuna udambu udambu siuelewi, kwa sababu kwanza mimi sielewagi yule mtoto ni wa nani? Kwa sababu Khadija Kopa anasema ni wa kwake, lakini Khadija Kopa anajua Omari Kopa marehemu ndo alikuwa mwanae na alikuwa na mtoto mmoja, lakini sasa sielewi kama Zuchu, hata sijui. Unajua Zuchu mimi simjui, hata sijui kumuona hata mamake kajitokeza au babake kajitokeza.
Mamake ni Khadija Kopa.
Khadija Kopa? Mbona naona kuna tetesi tetesi zingine watu wanaongea mambo mengine tu. Yaani unajua sometimes kuna vitu vingine ndio hivyo vitu tunavyoishi. Unajua Watanzania tunaishi kwa makolomero. Kwa hiyo kolomero lako likiwa dogo basi utaanza kubwabwaja, lakini kolomero lako likiwa kubwa inabidi umezemeze mate kidogo. Unajua tunaishi kupitia mitandao, kwa hiyo lazima waishi kupitia mitandao. Alafu isitoshe kuna jambo, yani unajua ukizoea kuishi kwa kiki, kiki zinakwisha. Sasa kiki zikiisha unategemea nini bwana?
Ndio hivyo, mtu anataka kumuoa, sio? Ndio kiki hiyo, sio?
Hiyo kiki tu, hamna issue yoyote hiyo kiki tu bwana. Huyo Zuchu mwenyewe katoka Mwananyamala tu hapo. Anashindwa kubembeleza mapenzi ya Zari ya kusema kwamba leo hela inaweza kaisha benki nikaishi na Zari tukaendelea kuishi na maisha yakaendelea. Anakwenda kumchukua mtu kama Zuchu, hata uko wenyewe hujulikani uko mzee Mbingili wala uko mzee nani. Pale kazi tu anaimba kazi, akimaliza maisha yanaenda mbele. Kama Harmonize na Anjella. Ni mawazo tu mafupi. Unajua Watanzania tuna mawazo fulani hivi mafupi sana. Yaani ukionekana umekaa na mdada fulani hivi, alafu ukiwa ni msanii, yani at least kidogo mtu anajua kabisa. Alafu wasanii tumeshajulikana kama sisi wasanii ni wapenda uzinzi tu. Kwa sababu kuna watu wameshavunja, yani wameshavunja uaminifu, hisia za kiuaminifu kwa washabiki. Yaani mshabiki yote anajua kabisa akikuona hata umekaa bana namna anajua kabisa huyu inakuwaje kala supu asubuhi asubuhi ana demu hapa. Huyu ana demu mhudumu sio bure. Yaani kwa hiyo sisi wasanii tayari tumeshapigwa mahesabu kwamba sisi ni malaya kwa kifupi. Lakini sio wote ni malaya.
Okay, tupige story kuhusiana na DC Mwijaku. Amepewa shavu kule kwa Diamond Platnumz la Wasafi Bet. Je, Mwijaku kwa jinsi ambavyo alikuwa anamuongelea vibaya Diamond Platnumz, wewe unahisi kama ni chachu ya kutafuta pesa tu au alikuwa anamkubali Diamond Platnumz Mwijaku?
Kwanza Mwijaku alikuwaga ni Mwijaku yule pale si alikuwaga mwigizaji yule.
Mwijaku ni chawa sasa hivi kwenye uigizaji hayuko, ni mtangazaji wa Clouds, pia ni chawa tu, chawa wa Harmonize, chawa wa Alikiba.
Yaani yeye anachanganya changanya tu madawa yani.
Eleweki yani.
Alafu anajipendekeza atumwe wala ninajipendekeza tu, yani mradi kwamba zile TV ziende, maisha yasogee. Ndo maisha yake aliochagua. Sasa utafanyaje? Kwa sababu unajua mtu huwezi jua Kigoma labda alishia la saba.
Na mwenyewe anasema anatokea Kazora mimba huko.
Kasoro.
Amesoma yule, ana degree ya marketing.
Ana degree marketing. Sasa
Ana digrii mbili.
sasa yule pale degree zake mbili, yule pale yule degree zake mbili, yule alafu zile za market. Sasa biashara yenyewe ilitakiwa sio hii, alitakiwa akafanya biashara hata pale Kinondoni makaburini. Mbona makaburini ukitaka kuzikwa pale unaambiwa place hapa 150,000, place hapa 200,000. Kwa akiwa anashabikia maeneo kama yale kidogo, hata at least anakuwa hata zile zambi anakuwa yani. Unajua Mwijaku ni mtu ambaye anaongea sana. Alafu anapenda kuongea maneno mambo ya watu. Kwa mfano imagine kwamba chukulia lile tukio lake alilofanya yeye na yule binti, akampiga picha za utupu akaziposti. Alafu leo anakwenda anazungumzia ya wenzie. Muda mwingine hata serikali au watu ambao wana information za maisha wanatuona sisi hatuna akili. Kuanzia wasikilizaji mpaka wale wanaongea. Ule ni ujinga tu. Yule anatafuta hela ya kula tu. Kakosa hela ya kula anatafuta hela ya kula.
Mwenyewe anasema sasa hivi pesa hanayo uhakika. Kwa sababu kama Wasafi Bet umempa pesa nyingi sana ambayo amempelekea mke wake mwenyewe, amerespect akasema hamna namna, wewe nenda tukaingia mkataba wa pesa nyingi sana. Amesema wanayo ili waende shuleni, aishi vizuri, alipe pango, mambo kama hayo.
Mimi vitu kama hivyo bwana, kusema kwamba ana pesa nyingi, gari lenyewe anatembelea moja lile lile. Unajua Watanzania tuna kitu kimoja, ukitembelea clown Au ukitembelea ST unaona maisha umeyatoa. Kwa kweli kiukweli mtoto hawezi kulisi ST. Mtoto hawezi kuhisi yani kulisi aliteza. Hata Kanumba mwenyewe alipofariki saliachaga ule mgali wake uwani alopewaga yeye na Lei nani pale nani steps. Lakini angalia mama Kanumba sasa hivi anashindana na madaladala na request Uber kama kawaida, vibajaji kama kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kalisi akanania kalisi. Mtu analisi nyumba, hawezi kulisi gari hata siku moja. Yaani kwamba nanunua magari ili nionekane na mpira fulani eti na gari fulani na gari fulani. Hakuna anayelisi gari. Hata ukitembelea trekta mjini unafika tu. Maisha yale yale. Kinachotakiwa tu kwamba yani wewe ugangamali wako unawatafutia watoto, watoto unawatafutia ili unajua kwamba watoto watalisi viwanja, watalisi. Unajua mtoto akilisi ardhi safi sana. Wewe mjengee mtoto nyumba tu, usimwekee hata madirisha. Atalisi tu. Hakuna mtu ambaye eti mimi sasa hivi naenda kununua misofa milioni 5, milioni 6 eti kwa ajili nikifa mwanangu alisi. Hakuna kitu hicho. Urembo wangu ni ule ule tu, nikifa na ndo urembo wangu, navishwa sanda nzuri, navishwa miwani mizuri. Tena kama nikifa mtu kama mimi nataka nizikwe kidogo, angalau hata na plate moja pembeni pembeni hapa kwenye jeneza lako na iko karibia, kama ni chips, kuku, mayai nini fresh. Yaani unakufa, yani unakufa na chips, kuku, mayai fresh. Ndio mazingira yanayotakiwa. Lakini sasa wewe unakwenda kufa unazikwa na vitu vingine tofauti. Tena unazikwa na mziki mkubwa, saundi kubwa, matarumbeta. Mimi na mimi tofauti, siwezi kuishi hivyo kiukweli. Wale wache watafute hela tu. Wale wanatafuta hela, wale wanatafuta hela.